Right. Yeah. Welcome again another tutorial of the topic integration. So in this tutorial tunaendelea na ile integrals of the product of sine and cosines. We're gonna solve examples. So nisema kwenye hii tutorial tutasolve examples zenye namba. So angalia example 1. Integrate cos 3x cos 2x with respect to x. So in the previous tutorial tuliderive yale maformula formula, but I'm gonna tell you a secret. Huna hata haja ya kukariri yale maformula formula. Kwa mfano kama hii anachotaka hapo ni integrate huyu hapa dx. So mimi ninajua kwamba cos, baada ya kukariri yale maformula, najua huyu minus huyu ni sawa na huyu plus huyu kwa knowledge yangu ya trigo form 4, lakini najua kwamba huyu plus huyu ni sawasawa na huyu minus huyu. So namtaka huyu eh? So naona ndo huyu. What do I do here? I subtract these two. No, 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 no. I add. If I add, no, I eliminate how I remain with this one. So kumbe 2 cos 3x cos 2x ni sawasawa na cos 3x sub bracket. Let me rub it. So ni sawa na cos 3x minus 2x, so tume add plus cos 3x plus 2x. So divide by 2 both sides, maanake huku 2 itakufa, upande huu 2 itakufa, alafu upande huu itakuwa ni 1 over 2. Kwa hiyo kumbe sasa kuintegrate huyu with respect to x ni sawa tu na kuintegrate huyu. So 1 over 2 is constant, naitoa nje. So it's just cos 3x minus 2x plus cos 3x plus 2x. So what do we have with respect to x? So tuendelee hapa. So kumbe so we have cos, we have 3x minus 2x plus cos 3x plus 2x. So we integrate all of this with respect to x. So here simplify further, 3x minus 2x tunapata x jumlisha 3x plus 2x tunapata 5x. So integrate this with respect to x. So hii itakuwa tu ni integrate cos x peke yake with respect to x, alafu ujumlishe tena integrate cos 5x peke yake with respect to x. So ukiintegrate cos x maisha ni sin x, lakini hapa I'm gonna use u substitution. U, ngoja niandike kifupi substitution. So I'm gonna let u sasa na 5x. So du ni sasa na 5 dx. So dx ni sasa na du over 5. So nime differentiate kwa mwendo kasi, but I know you'll catch up. So hii sasa nikifanya hiyo u substitution, so 5x tumesema ni u, wakati dx tumesema ni du over 5. So plus c kwa sababu nisha integrate huyu. So 5 to nje, I remain is 1 over 2 sin x plus 1 over 10. So this one is cos u du plus c. So integrate cos u unapata nini? Integrate cos u unapata sin u. So it's 1 over 2 sin x plus 1 over 10 sin u plus c. So hapa pia kutakuwa na c lakini zitamalizana. So but u is equal to 5x. Kumbe jibu letu la mwisho sasa, ukiintegrate cos 3x cos 2x with respect to x, jibu ni 1 over 2 sin x plus 1 over 10 sin 5x plus c. So sijakariri formula lakini nimefanya kwa njia ile ambayo tumederive in the previous tutorial. So hizi ndo jinsi tunavyofanya integrals of the product of cosines. Let's see example 2. There. So this is the product of a sine and a cosine. So I know that, so as usual, I don't cram, I just know that sine of 2x plus x ni sawa na sine 2x cos x jumlisha sin x cos 2x, but also sin ya 2x minus x ni sawa na sin of 2x cos x minus sin of x cos 2x. So hii ndo nahitaji, kwa inabidi ni eliminate huyu, so I'm gonna add. So niki add nakuja kuona huyu jumlisha huyu ni 2 sin 2x cos x ni sawa na huyu ni sin 2x plus x ni 3x jumlisha 2x minus x ni x hivyo. Okay, so nimefanya mapema. So kumbe sin of 2x cos x ni sawa na 1 over 2 sin 3x plus sin x. So jamaa ameniambia ni integrate from 0 to pi over 2. We have sin 2x cos x with respect to x. So nimeona huyu ni sawa tuna 1 over 2. So we have sin 3x plus sin x. So integrate this with respect to x. So it's from 0 to pi over 2. So tuendelee hapo. So 1 over 2 is constant, naitoa nje 0 pi over 2. So I can integrate moja baada ya nyingine. So it's sin 3x with respect to x, and then ndo nijumlishe sasa 1 over 2. So again it's from 0 to pi over 2. So now it's sin x with respect to x. So ndo hiyo. So hii imeisha. Hii imeisha, is just gonna be 1 over 2. So nikiintegrate sin x napata negative cos x. So it's from 0 to pi over 2. So siweki nini? Siweki constant kwa sababu hii ni definite integral. Lakini hapa I'm gonna use u substitution. Okay, by u substitution I'm only gonna let u sasa na 3x. So nikifanya fanya mavitu yangu yale utaona kwamba dx sasa na du over 3. Okay, so nimefanya hii mara nyingi, ndio maana this time nimeamua nifanye kwa mwendo kasi, but I know you can get it, you can get that one. So kumbe hii sasa itakuwa ni 1 over 2. So from 0 to pi over 2. So it's 3x tumesema ni u, alafu dx tumesema ni du over 3. So tuanje 3. So hapa okay, tusema tuweki c, okay, kidogo niseme tuweke c. So for definite integrals, yani integral zenye limit, usiweke c. So hii 3 nikitoa nje nabaki na 1 over 6. That's from 0 to pi over 2. So this one is sin u du plus 1 over 2. So this is negative cos x from 0 to pi over 2. So nikiintegrate sin u, I get negative cos u. So it's going to be 1 over 6. So it's negative cos u from 0 to pi over 2. So it's plus 1 over 2. Then we have negative cos x from 0 to pi over 2. But remember, tusema u ni 3x. So this one is just 1 over 6. So it's negative cos 3x from 0 to pi over 2 plus 1 over 2. So I have negative cos x. So I think now it's time kuingiza hizo limits. So itakuwa ni 1 over 6 ipo nje. So this one is negative cos 3 times pi over 2. Yes. So it's negative negative cos 3 times 0. Let me rub this. Sijapenda nilivyo lifunga hili bano. Nilifunga kistaarabu kama hivi. So plus, so we have 1 over 2, so we have negative Cos ya pi over 2 minus minus cos ya 0. So nimeingiza hizo limits. So jumlisha. So cos ya 0 ni moja. 3 pi over 2 ni pi ni 180 degrees. So 180 gawanya kwa mbili ni 90, 90 mara tatu ni 270. So cos ya sifuri ni moja inajulikana, lakini ukiangalia kwenye calculator yako cos ya 270, okay, itakuwa ni I have to find a calculator now. Cos ya 270 ni kama cos ya 90, kwa hiyo ni sifuri. Yeah. So cos ya hii ya 270 ni sifuri, so ni 1 over 6, so is 0 plus 1 jumlisha 1 over 2. So cos ya 90 ni sifuri, so is sifuri, so cos ya sifuri ni moja plus 1. So tutakuwa tuna 1 over 6 times 1 jumlisha 1 over 2 times 1. So this one is just gonna be 1 over 6 plus 1 over 2. So nikitafuta LCM hapa ni 6, so it's 6 plus 3. No, nimekosea. Sorry. Fraction hizi sub za form 1 zinataka kunishinda tena. So hapa ni moja. So it's 1 plus 3, yeah. So ni 4 over 6. So jibu la mwisho ni 2 over 3 there. So nikiintegrate ile mambo ndo napata hivyo. So let me finalize this. So when I integrate from 0 to pi over 2, so this one is sine of 2x cos x with respect to x, nitapata nini? 2 over 3. Yeah. So that was example 2. Let us see now example 1. At example 1 tushafanya, example 3 I mean. There. It's been I'm feeling sleepy. I don't know what's going on. So example 3 is there. So hii sasa anasema ni cos squared x. So remember cos 2x, hii kidogo ni tricky. So cos 2x sana mtu aseme cos x plus x. So hii ni sana mtu tu aseme cos x cos x minus sin x sin x. Tuko hapo? Yeah. Wakati cos of 0 ni sawa na cos of x minus x. Yeah, x minus x ni 0, eh? So ni sana mtu aseme cos x cos x plus sin x sin x. So I want this. So hii cos x cos x ni sawa na mtu aseme cos squared x minus sin squared x. Na hii cos x hivyo hivyo cos squared x plus sin squared x. So you can see this is true kwa sababu jumlisha si moja na cos ya 0 ni moja. So I want this one. So what do I do? I only add. If I add, I will eliminate these two. So nitakuja kuona kwamba 2 cos squared x ni sawa na cos 2x plus cos 0, lakini cos 0 ni moja, kwa hiyo ni cos 2x plus 1. Kumbe cos squared x ni sawa na 1 over 2 cos 2x plus 1. Kwa hiyo sasa you can see unaona nimetumia zile zile compound angles. Okay, so isikuchanganye. This is A plus B, this is AB, AB. Sawa. A minus B, AB. So it's the same.
So now badala ya kuintegrate hii ngumu na integrate hii ambayo inawezekana. So this one now is just from 0 to pi over 4. So we have 1 over 2. It's just cos 2x plus 1, integrate it with respect to x. So tuendelee hapa. So tumeona kwamba nikiintegrate from 0 to pi over 4 cos squared x with respect to x ni sawa tu na integrate from 0 to pi over 4 1 over 2 cos 2x plus 1, 1 over 2 times cos 2x plus 1 with respect to x. So kwa ile integration of simple polynomial expression hii ni sawa na useme tu 1 over 2 cos 2x ni integrate with respect to x jumlisha 1 over 2 integrate dx. So kuintegrate dx is simple, you only get x. So siweki c because it's a definite integral, lakini kuintegrate 2x hii inabidi nitumie u substitution. So from u substitution I'm going to let u sawa 2x. So nikidifferentiate u now with respect to x, I only get 2. It turns out nikimake dx a subject inakuwa sana du over 2. So nikisubstitute hapa from 0 to pi over 4, napata hapa ni cos u cos u times du over 2. I want to factor out this 2, kwa hiyo inakuwa ni 1 over 4 from 0 to pi over 4, integrate cos u with respect to u plus 1 over 2. So we have x from 0 to pi over 4. So if I integrate cos u, I'm only gonna get now sine u. So it's from 0 to pi over 4 plus 1 over 2 x from 0 to pi over 4. So tumefika hapa, tuna 1 over 4 sin 2x from 0 to pi over 4 plus 1 over 2, this is x from 0 to pi over 4. So nikiingiza hizo limits sasa inakuwa ni 1 over 4 sin 2, so hapo tuna pi over 4 minus sin 2, kwa kwenye x naweka 0, so kwenye x naweka hizi limits, then plus 1 over 2, so we have pi over 4 minus 0. So this 2 goes, nabaki na 1 over 4 sine of pi over 2 minus sine 0 plus 1 over 2 times pi over 4. So sin pi over 2 radian sana 90 degrees. So niseme tu hapa pi over 2 rad sana 90 degrees. Kwa hiyo sin of 90 now hii ni iko pembeni. Kwa hiyo sin of 90 degrees sasa ni 1. So it's 1 over 4 1. Sin of 90 is 1. Sin of 90 degrees. Sin of 0 is 0 plus pi over 8. So we get hii itakuwa ni 1 minus 0 is 1. 1 times 1 over 4 is 1 over 4 plus pi over 8. So finally now the integral from 0 to pi over 4 of cos squared x with respect to x is just equal to 1 over 4 plus pi over 8. So this was a product of cosine. So let me add this. This was a product of cosine because cos squared x ni sawa useme cos x times cos x. It's a product of cosine. Kwa tumefanya kwa njia za product of cosine. And this is what we obtain. Let's move now to example 4. There, example 4. So hii ni sin squared. So sin squared as usual. So tunajua kwamba cos of 2x plus 2x It's just gonna be equal to cos ya 2x times cos ya 2x minus sin ya 2x plus nini tena, I mean times sin ya 2x. So a plus b, a b, a b. So hiyo unaweza kaandika tu as cos square 2x minus sin square 2x. And then lakini pia this is just the same, I mean nikifanya kwa hivi, hii ni cos 0 ambayo ni moja, itakuwa ni sawa na nini? I mean cos ya 2x times cos ya 2x plus sin ya 2x times sin ya 2x. So hii ni cos squared 2x plus sin squared 2x. So namtafuta sin, kwa hiyo nifanyaje? Ni minus eh, huyu na huyu ndo utakuwa eliminated. So huku nitabaki na huyu ni cos 4x minus 1 sasana, hii itakuwa ni negative 2 sin squared 2x. So times by negative both side kitakuwa ni 1 minus cos 4x ni sawa na 2 sin squared 2x. Kumbe sin squared 2x ni sawa na 1 over 2. So we have 1 minus cos of 4x there. So now instead of integrating this one, which is difficult, I'm going to integrate this one, which is simpler.
So tumefika hapa. If I integrate from 0 to pi over 2 sine squared 2x with respect to x, ni sawa tuna integrate from 0 to pi over 2 1 over 2 1 minus cos of 4x with respect to x. So kwa kufuata ile integration of simple polynomial expression, this can only be written as 1 over 2 integrate from 0 to pi over 2, we have dx minus 1 over 2 integrate from 0 to pi over 2, we have cos 4x with respect to x. So itakuwa ni sawa na 1 over 2 times x from 0 to pi over 2 minus 1 over 2. So hii itabidi nitumie u substitution sasa. I mean hapa nilivyo integrate dx you just get x, lakini itabidi nitumie u substitution. So by u substitution I'm gonna let u iwe sawa na 4x. Kwa hiyo du over 4 ni sawa na dx. Kwa hiyo hii itakuwa ni integrate from 0 to pi over 2. So 4x ni u, afu dx ni du over 4. So this will just become 1 over 2 times x from 0 to pi over 2 minus 2 nje 4, you get 1 over 8. So it's from 0 to pi over 2, you integrate cos u with respect to u. So I integrate cos u, I get sin u. So this becomes 1 over 2 times x from 0 to pi over 2 minus 1 over 8, so it's sin u now from 0 to pi over 2. But remember, u tumelet ni sawa na 4x. Kwa hiyo itakuwa ni 1 over 2 times x minus from 0 to pi over 2, 1 over 8 times sine 4x from 0 to pi over 2. So now tuingize hizi limits ndani, you have 1 over 2 pi over 2 minus 0 minus 1 over 8. So we have sine of 4 times pi over 2 minus sine of 4 times 0. So this becomes 1 over 2 times pi over 2 minus 1 over 8. So we have sine 2 pi minus sine 0. So this 2 pi radian is just the same as sine of 360 degrees. So sine of 2 pi ni 0, lakini pia sine of 0 ni 0. Kwa hiyo hii itakuwa ni sawa na 1 over 2 times pi over 2, napata pi over 4 minus 1 over 8. So sin 2 pi ni 0 minus sin of 0 ni 0. So hii ni sawa na pi over 4 Minus 0. Eh? So the final answer now becomes, okay, integrate from 0 to pi over 2 sine square 2x. The final answer is just pi over 4. So this now was example 4. Let us see example 5.
So this one is example 5. So hii niki expand itakuwa ni 0 pi over 2 sin 3x jumlisha, so we have 0 pi over 2 sin x cos x. So hizi zote naziintegrate with respect to x. So huyu ni rahisi, I'm just gonna use u substitution. Huyu sasa ndio itabidi nitumie hiyo formula ya product of sine and cosine. So I know that sine of x plus x ambayo ni sawasawa tu na sine ya 2x, najua kwamba ni sawasawa na nini? Itakuwa ni sawasawa na sin x cos x jumlisha sin x cos x. Wow. Kwa hiyo kumbe sin 2x ni sawasawa na nini? So huyu na huyu tunaona wanafanana, eh? Yeah, kwa sawasawa na 2 sin x cos x. Yeah. And then now nafikiri inatosha. Yeah, nikidivide by 2, nikidivide by 2 anakufa. So sin x cos x ni sawasawa na 1 over 2 sin 2x. Yeah, huyu ni rahisi kuintegrate kuliko huyu. So hapa nitapachika 1 over 2 sin 2x. Yeah, hamna haja ya kufanya ile sin x minus x. So na huku itakuwa ni 0 pi over 2, we have sin of 3x dx. So nafikiri 1 over 2 niitoe nje. So we're gonna have from 0 to pi over 2 sin 3x dx plus, so we have 1 over 2 nimeitoa nje sasa. So we're gonna remain with sin 2x dx. So this one is from 0 to pi over 2. So I'm gonna use u substitution hapa na hapa t substitution. So kwenye u substitution I'm gonna let u sawa na 3x. So du over 3 ni sawa na dx. And then hii ni u substitution. Kwenye t substitution hapa nita let t sawa na 2x. So dt over 2 sawa na dx. So nime differentiate na kulete kwa mwendo kasi, but I know you're gonna get it. So hapa itakuwa ni from 0 to pi over 2. So we have u, we have substituted u after na du over 3 jumlisha 1 over 2 from 0 to pi over 2. So this one is t now, and then dt over 2. So toa nje hizo constant, hapa nitakuwa na 1 over 3 from 0 to pi over 2. So hii ni sin u du jumlisha, toa nje ile itakuwa ni 1 over 4. So from 0 to pi over 2, this is sin t dt. So nikiintegrate sin napata negative cos. Kwa hiyo itakuwa ni 1 over 3 negative cos u from 0 to pi over 2 jumlisha 1 over 4 negative cos t from 0 to pi over 2. Yeah, tuanzie hapo. So it's 1 over 3 negative cos u from 0 to pi over 2 jumlisha 1 over 2, 1 over 1 over 4 actually. Yeah, 1 over 4 this negative cos t from 0 to pi over 2. So u tulisema ni 3x, alafu t tulisema ni 2x. So tuzirudishe hizo. This is 1 over negative 1 over 3 tuseme. So this one is just cos 3x from 0 to pi over 2 plus 1 over 4, I mean tuseme minus, okay, here kwa sababu ya hiyo negative. So here tuseme minus 1 over 4. So you have cos of 2x from 0 to pi over 2. Ziingize sasa. So hapa tutakuwa tuna cos 3 pi over 2 minus cos ya 0. So minus 1 over 4, we're gonna have cos. So 2 times pi over 2 ni pi minus cos ya 0. Yeah. So cos ya 3 pi over 2 tushasema ni 0, wakati cos ya 0 Tushasema ni moja. So hii itakuwa ni negative 1 over 3. So here we're going to have 0 minus 1 minus 1 over 4. So I think this one, cos ya pi, cos ya 180, I think it's negative 1. Of course ya 0 ni 1. Ooh. So nimetaja tu kwa kumbukumbu zangu. I hope I'm right. So who's ingiza ndani, you're only going to get 1 over 3 positive. So this one now is going to be minus, so you're going to have 2 over 4. So it's 1 over 3 minus half. So tafuta LCM hapo unapata 6. So this one, okay, something is wrong. Cos ya 180. Ah, I know what is wrong. Hapa kwenye kujumlisha hapa. Okay, so negative, negative, negative 2 plus. So it's plus. So hapa itakuwa ni 2 jumlisha 3. So nilikuwa nalijua jibu la mwisho, okay. So this is right. Nikawa nasema labda hiyo, kwa sababu I don't have a calculator hapa, nikasema labda hiyo cos ya 180 nitakuwa nimekosea. So it seems I'm right. So jibu la mwisho ni nini sasa? 5 over 6. So this is the true answer. So kumbe nikiintegrate huyu hapa from 0 to pi over 2. So this one is sine 3x plus sin x cos x. With respect to x, I only get 5 over 6. So ndo hivyo bwana, hiyo ndo integration of the product of sine and cosine. Let me say see you in the next tutorial.